Habari za wakati huu wapenzi wasikilizaji wa Simulizi Arena. Ni matumaini yangu mko poa, Mungu amewatunza mnaendelea vizuri. Nami pia ninamshukuru Mungu ninaendelea vizuri. Niwakaribishe tena siku nyingine na wakati mwingine. Tunaendelea na simulizi yetu ya Triangle, simulizi ya mapenzi. Na leo tunaendelea na kipande cha 15 na 16. Story hii au simulizi hii imeandikwa na kusimuliwa na mimi Shani Abedi. Nambari zangu za simu ni 0744 69 35 25, lakini pia utanipata kwa 06 59 49 18 14, lakini pia kwa 06 78 09 05 25. Kabla tuendelee, nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe, lakini pia usiache kucomment. Zaidi usiache kumkaribisha na mwingine apate kuburudika, lakini pia apate kufundishika, afaidi kama wewe ambavyo unafaidi. Tujikumbushe kidogo sehemu ya 14 ambapo tulikuwa tumeishia. Tuliona kwamba Mercy ameenda kumlalamikia Pinky, na sio ameenda, alikuwepo huko tangu siku za nyuma, wanaishi wote. Mercy anatatizika na tabia za wanaume wake wote wawili. Tumeona kwamba Marvin ni mlevi sana, lakini pia amesimamishwa kazi kutokana na hiyo tabia yake ya ulevi kwa kuwajibu vibaya viongozi wake kazini. Na hiyo inamfanya aone kila ambaye anampigia simu au watu wake wa karibu yani unajua mtu akiwa kwenye stress anahisi kila mtu anamvuruga. Kwa hiyo hiyo hali inapelekea kila anapokuwa anawasiliana na bibie Mercy basi wanaishia kufarakana na kugombana. Kwa hiyo kile kisima cha pesa cha bibie Huruma sasa hivi kimekauka, hapati tena fedha zaidi, anapata maugomvi na mafarakano. Lakini pia alikuwa anatatizo na tabia ya Yesin, hampigii simu, hamkohoi kama zamani. Na sio Yesini peke yake, lakini pia hata mamake na ndugu zake wote kiujumla, tofauti na zamani walivyokuwa wanampaparikia. Mwishoni kabisa tukaona kwamba Ikram anamtishia Leila kwamba anaweza akamwambia Mercy kuhusu yeye kutembea na Yesini wakati ule Mercy ameondoka kwa mara ya kwanza kwenda kwa kijana Marvo. Sasa tuliona kwamba Leila hajali na ameamua kuenda kuonana na Naim. Kwa habari ya kwamba kitafuata nini baada ya hapo, basi ungana nami katika sehemu ya 15 na 16, na nisiendelee kupoteza wakati na kutakia usikilizaji mwema wa sehemu ya 15. Sehemu ya 15 inaanza na upande wa Leila. Tulikuwa na wakati mzuri mno mimi na Naim. Kati ya siku zote leo ilikuwa ni ya kipekee sana. Sote wawili tulifungua mioyo yetu na kujiruhusu kuhisi kile tulichoshiriki kukifanya. Ni usiku ambao wote tulikuwa wapole na wataratibu mno. Tulikuwa so passionate. Kila mmoja hakuwa na maneno mengi zaidi ya kuacha miili yetu iongee, na tuliisikiliza. Tulitizamana machoni pasipo kusema neno, kwani yalikuwepo mengi ya kuambiana, lakini hakuna alitaka kumwambia mwenzie vile anahisi. Nadhani ulikuwa usiku uliopoa sana na mrefu, kwa sababu ulikuwa ndio usiku na mara ya mwisho wa mimi na yeye kuonana. Naimu alinieleza kuhusu mama yake kumpata binti wa yeye kumuoa na hakutaka kuchelewa kutimiliza jambo hilo. That marks the end of whatever we had, Fatima. Ilikuwa ni sentensi yake ya mwisho kabla nikumbatie ili tulale, baada ya kufurahia bao zetu mbili za ushindi zilizochukua zaidi ya saa 4 kuzimaliza kutokana na kwenda taratibu huku tukipumzika pia. Nilikwisha kueleza habari ya mama kunitafutia mchumba ili nimuoe, na tayari ameshampata. Hivi karibuni tunatarajia kwenda kumuona, kuonana naye. Na like I told you kwamba nitakapompata huyo mtu then hakutakuwa na maana au haja ya mimi kuendelea kumuona mwanamke mwingine kwa sababu tayari nitakuwa nimeoa.
Kwa hiyo Fatima, kwa kusema hivyo ni kwamba huu ndio mwisho wa whatever we had me and you. Ndio tumeishia hapa. Sikumwambia kuhusu kuondoka kwangu ambako nilipanga kuwe siku chache mbele baada ya mimi na yeye kumaliza tulichokuwa nacho. Hakukuwa na haja kwa sababu hakutoleta tofauti yoyote. Kamwe sitoweza msahau huyo mwanaume, kwani ndiye mwanaume pekee aliyeweza kunipa hisia tamu zaidi tangu niyajue mapenzi na wanaume. Ni mtu ambaye nikiwa naye najihisi kunyanyuka na kujiona kuwa mimi nami ni mtu mwenye thamani yake ninayestahili kuheshimiwa pia, kwamba ninayo hadhi na uwezo wa kuwa na maisha mazuri na pia kuwa na kampani ya watu wenye uzito wao. Muda wote niliokuwa naye karibu, hata kiakili nilichangamka na kuwa na mtazamo chanya tena kuhusu mimi mwenyewe na maisha yangu kiujumla. Naimu aliamsha hali ya kujipenda na kujiamini ndani yangu pamoja na kiu ya kujitafuta mpaka nimpate Leila yule ambaye Mungu aliniumba niwe, nifanikiwe sana kwa ajili yangu na wengine. Katikati ya usiku nilikosa usingizi kabisa, nikajikuta nazama ubongoni. Nilishindwa kujigeuza geuza kwa sababu tulikuwa tumekaribiana sana na bado alikuwa amenizungushia mkono wake. Zilipita zaidi ya dakika 40 nikiwa bado nipo macho na wala sihisi dalili zozote za usingizi. Kwa nini hulali Fatima? Alinishtua sana. Aliniuliza akiwa bado kafunga macho na sauti yake ilijawa uchovu. Umejuaje kama sijalala? Pumzi yako ukiwa usingizini ni tofauti na ukiwa macho. Alinifinya kidogo kachuchu kangu kwa upande wa kushoto. I can feel it here. Yani ukiwa macho na ukiwa umelala, nikikugusa hapa ni mapigo yako ya moyo yana rate tofauti. When you are awake and when you are asleep. Nilishtuka zaidi na kumtazama usoni. Alifungua macho yake taratibu na kuyatuliza usoni mwangu, na kwa mara nyingine tena tukajikuta tunamaliza sekunde kadhaa tukiwa tunatazamana. Sauti ya chini ya wimbo wa Westlife Tonight ulipenya vizuri sana masikioni mwetu. Tuliendelea kubadilishana macho. Tuligeukiana zaidi, macho yetu yakizidi sema kuliko midomo yetu ambayo ilikuwa imenyamaza. Niliweza yahisi mabadiliko ya mapigo ya moyo wake, huku ikiwa hivyo hivyo na kwangu. Naimu alininyonya midomo yangu taratibu, akiiuma kidogo na meno yake wakati mwingine. Tulishikwa na hisia nzito sana usiku huu zilizokuwa na mchanganyiko wa mapenzi mazito, lakini zaidi huzuni ya kujua kwamba baada ya hapo basi hatutokuja kukutana tena namna hii. Alikuja juu yangu baada ya mimi kumchezea Naimu mwenyewe na kumfanya asimame dede haswa, tayari kumsalimia Leila wake kisha watuchukue kutupeleka dunia nyingine. Aliniacha nimweke Naimu juu ya Leila wake kisha akaanza ingia na kutoka mdogo mdogo mpaka Leila alipofunguka kabisa kumkaribisha baba apite. Aliniinua kidogo na kuzungusha mikono yake yote mgongoni mwangu, akaendelea kuniaga kwa kunimwagia penzi tamu ajabu. Hata alipobadili pozi na kunipiga pini ya mikono yangu kwa kupitisha vidole vyake katikati ya vidole vyangu, bado hakuacha kunitazama usoni. Tulimaliza bao hilo la tatu baada ya kama lisali moja kasoro. Tulipotoka bafuni, aliketi na kuniruhusu niketi nikiegemeza nusu ya mwili wangu mwilini mwake, kichwa changu kikitulia kifuani mwake. Alivuta shuka na kutufunika vizuri bila kuacha kunikumbatia. I'll miss you so bad, Fatima. Nitakukumbuka sana. Nilimsikia lakini nilijikuta na nyamaza, kwani ukweli ni kwamba mimi nitamkumbuka zaidi. Na sikuwa na hakika kama daima atakuwa mwenye kunimisi, kwa sababu kwa namna alivyo ni wazi kwamba angezidi kutana na wasichana wazuri wa kila kitu, na hapo sidhani kama angeweza kukumbuka kuhusu mimi tena.
Fatima. Yes. Sauti yangu haikutoka vizuri, ilikuwa chini sana. Huzuni ilinitafuna sana kusema ukweli. Sikutamani usiku huu uishe na kwamba nikatamani siku zote ingekuwa hivi. Mbona umepoa? Unisemeshi? I'll miss you more, Naim. Machozi yaliniponyoka na kwa bahati mbaya yaliangukia kifuani mwa kijana na kumfanya aniinue uso wangu kuona ni nini kinaendelea. Oh no. Alinirudisha na kunikumbatia kwa nguvu zaidi kuniruhusu nimalizie huzuni yangu. Nilipitiwa na usingizi tukiwa vile tumeegemeana. Kulipokucha nilishtuka kwa kukurupuka sana. Hey, hey, it's okay. I'm right here. Relax. Alibusu paji langu la uso akiweka nywele zangu vizuri ambazo zilikuwa zimevurugika kiasi. Usiku wako ulikuwaje, princess? Hata sijui nisemeje. I don't know what to say, Naim. Ni usiku wetu wa mwisho, natumai unajua how that sounds. Come on. Usiwe na huzuni dear. Utampata mwingine wa kuwa zaidi ya mimi nilivyokuwa kwako. Good luck today, Naim. Nilimtakia heri kwani leo alinijuza kuwa ndio siku ambayo mama yake atampeleka kumwona huyo binti ambaye anatakiwa kumuoa. Asante dear. Upo tayari tukaoge tujiweke fresh kuiishi hii siku ya leo, princess? Tulijiandaa na tulipohakikisha kuwa hatujaacha chochote cha kwetu kwenye chumba cha watu, tulitoka na kwenda kupata kifungua kinywa. Nilimwomba picha mbili tatu kwa ajili ya ukumbusho wetu kwangu, lakini alikataa kata kata akiniomba sana radhi kwa kunikatalia pasipo kuniambia sababu. Nami sikutaka kuhoji na kuamua kuafiki. Hata hivyo halikuwa swala la lazima sana. Aliniitia Uber wa kunipeleka nyumbani. Alinikabidhi bahasha iliyokuwa imefungwa akinishika na mikono yangu. Again, Fatima, I'll miss you a lot. Nilitabasamu tu na kuingia ndani ya gari na kumwacha akitutazama mpaka alipopotea kwenye upeo wa macho yangu. Sikuwa sawa leo hata kidogo. Sikutegemea kama ningekuwa mnyonge na mpweke kiasi hiki kuachana naye. Nilishukuru Mungu kukuta watu wote wa pale nyumbani wapo vyumbani mwao, na mimi nikazama chumbani kwangu nikizongwa na kumbukumbu za nyakati zote na Naim. Unit na Dark Side, nyimbo za Alan Walker, ndizo nyimbo pekee nilizokuwa nataka zipite masikioni mwangu siku ya leo. Wakati Leila anaugulia ukweli wa kwamba hana budi kusahau kuhusu yeye na Naim, kijana Ikram alizidi kufanya mambo yawe magumu kwa dada yetu baada ya kufanya maamuzi ya ajabu kufanywa na mwanaume kama yeye ya kumtafuta Marcy kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo marefu na mazito sana. Aliamua kumharibia Leila leo. Oya, uko wapi? Kijana alimuuliza Marcy kwa kufoka kidogo. Unatakaje? Binti naye alimjibu kijeuri. Nataka kuongea na wewe, uko wapi? Unataka kuniambia nini? Ah, ni kitu muhimu ndio maana nimekutafuta cause nataka tuonane then to discuss something important. What something, Ikram? Ah, we ni vipi bana? We si useme tu ulipo then nijue ni tunakutana wapi au? Usinipokee kama hivyo wewe. Sema kwanza iko kitu kinahusu nini halafu mimi ndio nijue kama tunakutana na wewe au vipi. It's about you three. Inahusu ninyi watatu. Alimwelekeza kwamba hiko kitu kinahusu wao watatu, yani Marcy na wenzie wawili. Three? Mimi na kina nani yani? Yesin na Leila. Kumekucha. Haya, tumefanyaje? Tunaonana au? Yaani mimi naona unaendelea kunichanganya tu na wewe. Kama hutaki tuonane unaniambia. Niko mbali. Kwa hiyo niambie tu Mungu kwenye simu. Au kama vipi nisubiri mpaka siku nitakayorudi. Lakini usiniulize lini maana hata mimi mwenyewe sijui narudi lini. Hivi Marcy, una uhakika unataka kusikia hiki kitu kwenye simu? Yes, nina uhakika. It's either uniambie kwenye simu au unisubiri.
Amua wewe msemaji. Okay, fine. Here it comes. Kuna kitu kinaendelea kati ya bwanako na rafiki yako. Wacha we. Kitu gani hicho spy wa familia? I'm serious, Mercy. Au unajua ndio maana unanichola tu hapa hutaki tuonane nikwambie kwa sababu ushajua tayari. Najua nini sasa? Si kuhusu kilichotokea time ile umeenda kwa yule mjeda wako. Mbona unanipagawisha Ikram? Kuna kitu kilitokea na sijui. Nilifikiri wewe na Yasini mnaambiana kila kitu na kuombana misamaha kwa kila makosa. Lakini kwa unavyojoja hapo unaona kama wewe ndio kila siku kuomba makosa. Kwani hajawahi kukwambia alifanya nini na rafiki yako? And na huyo your best friend. I thought ni mwaminifu kwako na mnaheshimiana. Lakini seems like you two are alike. Yaani mnapenda penda wanaume. Mnapenda penda wanaume. Ikram, naomba ujishikilie we kaka. Umesema Leila alifanyaje? Binti alianza kupandisha meshetani ya kwao sasa. Nimesema alitembea na bado anatembea na bwanako. Hapa yenyewe tunavyoongea jana wametoka kuspend the night. Mercy alihisi kuchanganyikiwa kwa alichokuwa anakisikia, na kwa 90% alimwamini kijana. Wanafanyia wapi hayo mambo? Hapo hapo nyumbani ama? Alitaka kufahamu ikiwa na mama yake mkwe anafahamu kinachoendelea mpaka kuruhusu vijana waendelee na yao pale pale nyumbani kwake. Si mjengoni kwa Yasin? Au hujui kama mwenzio ndio mama mwenye nyumba sasa hivi? Mjengo gani? Maskini Mercy bado hakuwa ameambiwa wala kupelekwa mjengoni kwa Yasin. We mwenzangu wa wapi na wewe? We mwenzangu wa wapi na wewe? Yaani bwanako kaangusha bomba mjumba, mji wote ukasimama. Lakini we mchumba mwenyewe haujui. Mbona kitambo sana, sasa hivi utakuwa ushakamilika. Mimi nikajua unajua halafu. Usiniambie Leila ndio aliyezindua lile kasri jamani. Mungu wangu. Ikram, unaweka na haya yote unayoongea hapa au unabwabaja tu we mwanaume? Hasa kwa nini kudanganya? Ili iweje kwa mfano? Okay. Kwa nini unaniambia haya yote? Yasini si ni kakako wewe? Yeah, then why? Unamaanisha kuuliza kwa nini namchomesha ndugu yangu kwako ama unauliza nini? Yeah. We ni kiazi kweli Mercy. Kwani unahisi una madhara kwetu au? Yaani unahisi mimi nikikwambia kuhusu makosa ya Yasini tutashtuka? Au kwamba tunaogopa sasa tusiseme mtaachana? Mama, sisi hatuwazi hayo. Yaani wewe hata ukasema leo unaachana na Yasini, Yasini mwenyewe binafsi yake hata kushangaa ni kitu ambacho anasubiri, I'm sure. Mama, kama ulikuwa hujui basi ndio ujue. Yaani hata ikitokea umemwacha Yasini sasa hivi, sisi wala hatutoshtuka ama eti kufadhaika na kuhuzunika kwamba tumepoteza mkwe sijui ndio shemeji. No my dear. Yaani mpaka sasa mama yangu tu, yani tuwe tu wawazi, sisi wala hatujui na hatujali kuhusu nafasi yako kwa Yasini. Na ndio maana wala hatuoji kama zamani tulivyokuwa tunakupaparikia na kukushobokea. Kwanza hata hatujui umesimama wapi kwenye maisha yake sasa hivi. Yaani tuwe tu wa kweli, hatuelewi. Kusikia maneno makali namna hii yaliyotamkwa bila hata ya kigugumizi wala kujiuliza uliza mara mbili, Mercy alizidi ogopa na kuvurugwa mno. Aliunganisha na matukio ya kimya cha Yasin na mama yake, akazidi amini kwamba anapoteza na anayechukua nafasi yake ni rafiki yake kipenzi kabisa. Alihisi moyo unabanikwa, moto wa hasira ya usaliti ukizidi jichochea kuwaka rohoni mwake. Binti alipanic na saa ile ile kutaka kutoka alipo awai nyumbani akajionee mwenyewe. Wapo hapo nyumbani au ndio bado wako huko mjengoni? Tulia kwanza. Unatakiwa ujue kwa nini nimeongea na wewe yote hayo kwako. Na kusikiliza unataka nini? Mimi sifurahishwi na chochote kinachoendelea kati ya wale wawili. Na sio kama sifurahishi just because I care for you, kwamba nina wasiwasi utaachwa. No my friend, you know mimi sio shabiki yako tena. Mimi siku hizi niwe tu mkweli Mercy, sikuelewi, yani mimi sikushabiki. Wewe sio shemeji yangu kwanza.
Lakini mimi nakuwa concerned kwa sababu mimi nilikuwa na malengo na rafiki yako, unajua. Sana shangaa ghafla, bwanako anaingia ingia tu bila kujali, anachomesha mipango. Eti una malengo naye. Wewe na Leila wapi na wapi? Hawezi kukukubali kwanza. Au unahisi hajui kuhusu mimi na wewe? Hii ilimkera kijana, lakini hakutaka kukubali kushushwa wala kushindwa. Basi hajaamua tu kujiuliza kwamba mimi na Leila tushakulana mara mbili na tulikuwa tunaendelea tu vizuri kabla Yasini wako arudi tena. Hey, Ikram, muogope Mungu. Hapo sasa unaanza kunidanganya. Lini mmefanya hayo mambo? Yaani tatizo lako wewe ndio hilo. Ila mimi nimemaliza. Endelea kukaa huko huko, sawa mama? Tukirudi upande wa Yasin, anasema mama alinipa taarifa kuhusu ujio wa anti na kaka Naim mida ya jioni kwa ajili ya kikao kifupi. Hakutaka kuniambia ajenda ya kikao hicho zaidi ya kunisisitiza kwamba niwepo na pia nihakikishe Marcy naye anakuwepo. Alinifahamisha kuwa baadhi ya ndugu zetu wachache pia watakuwepo. Ilipofika mida ya jioni, kweli familia ya kaka Naim iliwasili pamoja na ndugu wengine wachache akiwemo mjomba Hafiz na kijana wake Jafar. Anti mama yake Ikram pamoja na baba yake, lakini pia Ikram mwenyewe walikuwepo. Nilimjuza mama kuwa Marcy yupo njiani, maana hilo ndilo jibu alilonipa alipojibu meseji yangu ya kumjulisha kuitwa kwake na mama. Sote tulipoketi, mama alinituma nikamwite Leila. Nilifanya hivyo na aliniitikia kwamba anakuja, ila nimpe dakika kadhaa ajiweke sawa, kwani nilimwamsha toka usingizini. Wakati tunamgoja Leila, Marcy naye aliingia akiwa juu juu kweli na kupigwa na butwaa baada ya kuwaona wale watu wote pale sebuleni. Akiwa bado anatushangaa badala ya kutoa salamu, Leila alitokeza na hapo Marcy alimgeukia akiwa amefura hasira kiasi cha kuuma meno na kuhema juu juu. Hakuna aliyekuwa anaelewa kinachoendelea pale saa ile. Marcy aliendelea kumtazama rafiki yake kwa macho makali, akitokwa na machozi mengi, midomo ikitetemeka na mafua kumchuruza. Wakati huo Leila naye alibaki kuduaa na vile Marcy alivyokuwa anamtazama. Kufika hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tunakuwa tumefika mwisho wa sehemu ya 15, lakini usiondoke kwa sababu tunaendelea na sehemu ya 16. Cha kufanya wewe subscribe tu hapo, lakini pia comment, lakini pia muite na mwenzio ambaye ameenda kunywa maji, mwambie tunaendelea na sehemu ya 16. Hakuna aliyekuwa anaelewa kilichokuwa kinaendelea pale saa ile. Marcy aliendelea kumtazama rafiki yake kwa macho makali, akitokwa na machozi mengi, midomo ikitetemeka na mafua kumchuruza. Wakati huo Leila naye alibaki kuduaa na vile Marcy alivyokuwa anamtazama. Kiasi picha aliiona. Yaani sio tu kukupenda Leila, nilikuamini kuzidi ninavyojiamini mimi mwenyewe, kwa sababu kwangu ulikuwa zaidi ya mshauri na rafiki. Nilikuchukulia kuwa ndugu yangu na msiri wangu. Kwenye kila kitu nilikuhesabu kuwa baada ya familia yangu, basi wewe ndiye unaifuatia ku have my back in case of anything. All I'm asking myself is, uliwezaje? Ulianzia wapi? Hiyo nguvu ulitoa wapi? Kwamba kweli hukunifikiria, kweli hukuogopa, haukushtuka. Marcy alilia akilaumu sana. Leila naye maskini ya Mungu hakuwa anajua jitetee vipi na kumzuia Marcy asiendelee kuyaweka bayana makosa yake mbele ya watu wote waliokuwepo pale. Alibubujikwa machozi, hatia na majuto vikimtafuna. Alitamani ardhi ipasuke kisha aingie ili akiepuke kikombe kile cha aibu. Siamini Leila. Na kuangalia, lakini bado siamini kama kweli unatembea na mchumba wangu.
Labda Yesini atakuwa na excuse ya kufanya hivyo, lakini wewe utaniambia nini Leila? Hivi hata saa hii nikakuuliza kwa nini umenisaliti kiasi hicho, utanipa jibu gani wewe dada jamani? My best friend. Best friend. Rafiki, mpenzi. Kweli wa kunipa glasi yenye sumu ukinichekea ninavyokunywa. Umejua kuniumiza Leila. Nimekosa hata cha kufanya. Sioni cha kukufanya. Nikikuangalia sielewi nikufanye nini. Siamini. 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 Leila nakuangalia siamini. Mwili wangu nahisi nachoka, nahisi nachoka. Wewe sio wa kutembea na mchumba wangu. Watu wote walikuwa kimya, wakiendelea kutazama na kusikiliza wale wasichana wawili. I'm so sorry Mercy. I'm so sorry. Aliendelea kulia Leila akiwa ameficha uso wake kwa upande mmoja wa kitenge. Kukusamehe sitoweza Leila. Nitakuwa muongo kama nikisema nakusamehe kwa hicho ulichonifanyia. Na kuangalia sikumalizi rafiki yangu kipenzi, sikumalizi. Sikuwahi hata kuota balaa kama hilo huu muda wote. Sikuwa ani hata kuliona hivi linakuja sikuwahi. Ila si ndio wewe uliyekuwa unaniambia mimi kwamba nimebadilika sana, nimekuwa na tabia za ajabu, au sio wewe? Sasa imekuwaje na wewe umebadilika na kuwa shetani kiasi hiki dia? Wewe kweli ni wa kuwagonganisha Ikram na Yesini mamangu? Unatoa wapi wa ujasiri we dada? Hapo wote walishtuka zaidi na kuanza kuhojiana kama walichokisikia ni sawa. Leila naye aliduaa kwanza, akishangaa kauli ile Mercy aliitoa wapi. Utanisamehe tu leo naanika machafu yako yote Leila. Sio kwa kukukomoa ama kukuchafua kwamba ukose yote, no. Ni kwa sababu kwangu bado ni ngumu kuamini, nashangaa. Kwa hiyo ningeshtukia tu ndoa we na Yesini kama Ikram asingeamua kuniambia. Hivi nimekukosea nini Leila mpaka ufikie maamuzi ya kunichukulia mwanaume wangu jamani? Wanaume wote mjini, ukaona wangu tu. Yaani ukaona mimi nafaidi sana au ni nini Leila? Yaani nini? What was the reason? Nipe sababu hata moja tu. Naimu hakuendelea kukaa pale na badala yake alinyanyuka akimpa ishara mama yake kwamba waondoke. Walifuatiwa na wale ndugu wengine kwani nao hawakutaka kuendelea kuwepo pale. Tutaendelea kuwasiliana Mariam, alisema mjomba Hafiz wakati akiweka kilemba na kanzu yake vizuri tayari kuondoka. Mama Yesini alijawa hasira kwa kile kilichokuwa kinaendelea. Na baada ya wageni wote kuondoka ndio ukawa wakati wake kutoa ya rohoni. Mercy, ni nini lakini kutuletea maigizo yasiyokuwa ya msingi? Katikati ya nyakati zote ukaona ni sawa kufanya haya maigizo yote wakati nikiwa na wageni wangu? Hivi unajua ni aibu kiasi gani ulionitilia mbele ya ndugu zangu we binti? Haya, ni nini haswa kinachoendelea kati yenu ninyi wawili? Mbona mwajilizaliza? Hebu mtuambie na sisi tulie basi. Maana mmeamua sasa mnigeuzie aibu maombolezo. Haya, semeni tulie. Nisamee mamangu, lakini moyo wangu unaniuma sana. Mama, naumia, nashindwa kujikaza. Yaani ninyamaze nisiongee? Siwezi. Leila amenikosea sana mama, amenikosea. Leila, yana ukweli wowote haya anayozungumza mwenzio? Wakati huo wote hakuwepo alitaka kumgusa Yesini kwa swali wala neno. Kwenye hili hakuna alitaka kumgusa kijana. Ilikuwa ni kana kwamba yeye hahusiki au kwamba hakuwepo wakati ule. Msalaba wote maskini ya Mungu alibeba Leila peke yake, kwani lawama na masimango yote yalielekezwa kwake. Ilikuwa ni kama yeye alikuwa mtu mzima halafu Yesini kuwa mtoto. Kwa hiyo hana hatia mtoto kwamba alishinikizwa tu na Leila mtu mzima, wala haikuwa kwa matakwa yake.
Hata yeye alinyamaza kimya pasipo kutikisika amtetee mtoto wa kike. Kitu kilichokuwa kimemfanya awe kimya huo wakati wote ni ile kauli ya Marcy kuhusu Leila na Ikram. Kwake bado haikumuingia akilini. Ilikuwa ni kama maneno yote hakusikia, lakini hilo alilisikia peke yake. Lakini pia alianza kuamini kwa sababu hakumsikia binti akijitetea kukataa hayo mashtaka. Kwa hiyo hapa wakawepo washitaki wawili kwa binti mmoja. Marcy alitaka kujibiwa kesi yake ya kwa nini aibiwe mumewe. Lakini Yasin alitamani sana kama Leila angejitetea kwamba yeye wala hakuwahi kutembea na Ikram. Mama aliendelea kufoka. Mimi sijapendezwa na tabia yenu. Mpaka hapa mmenichanganya, akili yangu inavurugika. Sijui ni solve ugomvi upi sasa. Niwafokee kwa sababu mmeharibu kikao ama nifoke kwa sababu ya haya mnayoniambia mimi sasa hivi? Mnanishangaza. Haya mambo ya ajabu mmeanza lini? Yametoka wapi? Marcy na Yasin ukaingia wakati wao. Marcy, kile kilikuwa ni nini? Yasin alimwona mchumba wake kuwa mwenye tabia za kitoto sana na mwenye kupenda drama pamoja na maigizo. Lakini pia alipenda kutaka kuonekana akitafuta sifa zisizokuwa za msingi. Hilo swali ilibidi nikuulize wewe Yasin. Sikulaumu kwa ulichonifanyia, but I would like to know why did you choose Leila? Okay, if ni kunilipizia for what I did, na kama ninapokuambia I take full responsibility of my actions. Mimi makosa yangu yote nayabeba, Yasin nayabeba. Lakini my friend, best friend. Unajua Leila angekuwa Pink amefanya ulichokifanya wewe, mimi nisingeshtuka hata. Namjua shoga yangu ni wangu wangu, lakini wewe we hapana. Yaani Yasin, sikulaumu kwa ulichokifanya, but I would like to know. Yaani mimi bado nyi wawili mnanitatiza. Yaani ulifanya hivyo ni kwa sababu rafiki yangu kwamba uniumize zaidi au ni nini? Yaani nyinyi wawili mlikuwa mna sababu gani? Hebu mniambie. Marcy, unarukwa na akili? Yaani nakuuliza swali halafu wanijibu kwa kuniuliza swali. Unanichukuliaje? Okay, again I'm asking. What was that, girl? Hivi unajua wale walikuwa ni kina nani na walikuja kufanya nini? Ulikuwa unatafuta nini yani mpaka ukaanza maigizo yako mbele za wageni? Ndio adabu ya kwenu? Hivi mama, mimi naoa nini? Naoa nini? Dada alifungwa mdomo hapa. Alikosa majibu kwani hata yeye alipojiuliza kwa nini kafanya vile mbele ya wageni hakuwa ameelewa. Huenda kweli kuna kitu alikuwa anataka kitokee pale, aonekane na machungu ya kuibiwa mume na Leila aonekane mbaya. Hakujua ni nini hasa kilicholeta ule msukumo wa ndani kufanya vile. Nimekuuliza swali Marcy. Yasin alitaka majibu na aliyataka saa ile ile. Hivi ushawahi niona au kunisikia mimi nimesema mambo yetu ya ndani kwa mtu? We mwenyewe jiulize drama zote ambazo umefanya. Have you ever heard mama asking you about anything? Yaani ushawahi msikia ndugu yangu yoyote ama rafiki yangu hata tu kukutumia message kwamba shemeji umezingua? Ushawahi kuona hilo jambo? Eh? Ushawahi? Mama yangu tu wa kunizaa. Namshirikisha kila kitu, lakini sijawahi kumwambia lolote kuhusu yanayoendelea kati yetu. Then why exactly did you go ahead and do what you just did? Yani ulipata wapi hiyo mandate? Okay, Yasin. Okay, Yasin. Okay. Naweza kosa maneno sahihi ya kutengeneza sentensi yangu vizuri ya kwa nini nimefanya nilichokifanya, lakini siwezi danganya.
The moment nimesikia kuhusu wewe na Leila, Yesin, I lost my mind. Sijui kama nimekosea kuwa na hizi hisia, but all I know is that wewe ni wangu, tena wangu peke yangu. No one will ever take you from me. Yaani hiyo ni pai mume wangu. Maneno ya binti yalitoka moyoni na yalipigwa muhuri na akili. Mpaka wakati huu Mercy alikwisha jua ni wapi haswa moyo wake ulipo. Alifahamu fika kwamba hayuko tayari kumpoteza Yesin eti kwa sababu ya Marvo mlevi. Sasa ni kama macho ya ubongo yalimfunguka na kuona wazi sehemu salama ni ipi. Nyinyi watoto mnanichanganya. Yani mbona mimi sipati picha kamili hapa? Eti Yesin. Mama samani. Mimi nachoona hapa, mimi nadhani we all need time. Yani tunahitaji muda tu, I don't know, we all need time to sort all this out. Okay. Hata hivyo imekuwa vyema kama haya yote yamejulikana leo kabla harakati zozote za ndoa zifanyike. Sijui ningedhalilikaje kama yangejulikana huko mbeleni. Ndoa? Mama aliwaeleza kuhusu mpango wa anti yao wa kumtaka Leila aolewe na mwanaye Naim. Aliwaeleza kuwa kikao kile ambacho kilitakiwa kufanyika kilikuwa ni kumwomba binti kisha wamsikilize ataamua nini. Kifupi ni kwamba kikao kile kilimhusu bibi Leila, lakini kumbe haikuwa bahati yake mambo yaende vizuri. Tukirudi upande wa Leila, anasema ilikuwa kama utani. Niliachana na yote kwanza, nikabaki kuumia kwa kujua kwamba kumbe muda huu wote mimi nilikuwa huyo msichana ambaye alitakiwa kuolewa na Naim. Kwa hiyo kumbe mara zote alizokuwa ananiambia mama yake anatafuta mke, I was the girl. Mimi ndiye nilikuwa huyo mke. Nilijisikia aibu sana kila nilipokumbuka uso wake wenye hasira na kuchefukwa baada ya Mercy kuanza kuongea zile habari zake. Ilikuwa ni kama aliniona kinyaa niliyokosa kujiheshimu, akijutia kwa nini hata alijiruhusu kuwa na mimi. Nilitamani nimpigie simu au nimwandikie ujumbe ili nimweleweshe vizuri vile mambo yalivyokuwa, nimwelekeze kwamba hayakuwa vile alivyodhania. Sikujali vile watu wengine watakavyonichukulia ila yeye. Katika kuwaza nini nifanye, ndipo likaja swali la nini chanzo cha lile kaburi la makosa yangu kufukuliwa. Ikram ndio chanzo. Ni mkaka nilijuana naye ndani ya muda mfupi sana, lakini ameweza kuyageuza maisha yangu juu chini, kisha chini juu. Nilipandwa hasira, moyo ukiniuma, kwa nini anifanyie vile? Sijawahi mkosea lolote, lakini bila sababu ameamua tu kuniharibia. Hata hivyo nilifahamu kuwa sina la kumfanya. Ningekuwa mchawi hakika ningempiga kipapai chake safi kabisa atulie nacho na aache tabia zake za kirembo. Kwa kuwa sasa maji yalikwisha mwagika na ilikuwa dhahiri kwamba sikuwa na nafasi tena hapa, na hata kama ingekuwepo wala nisingeweza bakia. Nilifikia mwafaka wa kuondoka kurudi nyumbani siku inayofuatia, na bila kuchelewa nilianza kupanga vitu vyangu vizuri tayari kwa safari ya kesho yake. Nilitoka nje kwenda kununua mfuko wa shangazi Kaja ili kuweka vitu vilivyokuwa vimebaki. Niliweza kumsikia mama akisimulia kwenye simu kilichotoka kutokea. Mimi nikawa mada kuu na kosa langu kukuzwa sana, nikisemekana kutembea na ndugu wawili, na sasa nilikuwa naelekea kuongeza idadi ya wanaume niliokuwa nao kwa kujaribu kuolewa na ndugu yao mwingine tena. Nilionekana kuwa binti mchafu mno wa tabia niliyekosa haya na uoga. Walijutia kumpokea mtu wasiyemjua na kumwamini ambaye ni mimi. Mama alidai kuwa alinipenda sana na kunichukulia kama ndugu yao, lakini kumbe sifai kabisa. Aliniita limbukeni wa mjini, tena limbukeni wa wanaume. Mambo yalikuwa ni makubwa mno. Tukirudi upande wa Yesin na Mercy, walikuwa chumbani kwao.
Mimi sikuombi msamaha. Mume wangu, mimi sikuombi msamaha. For real, I'm not sorry my love. Sijutii kwa kilichotokea Yasin. Ulikuwa ni ukweli na nimeusema. Nimetoa yaliyokuwa yakiniuma rohoni na sasa niko sawa. Mimi sijali kama mlipendana au mlikuwa mnanikomoa. Mimi nimekusamea mwanaume wangu, na amini usiamini, this time, oh, this time we're gonna work it out mine. No, no, this time akiharibiki kitu. Mai, this time tutake tusitake, mimi mwenyewe nataka tukae kwa amani, yani nataka tuelewane. Binti aliona njia pekee ya kuongea na akaeleweka ni kuwa tu mbabe. Aliongea kwa ujasiri, sio tu ili kijana amsikie na amuelewe, lakini pia ilikuwa ni kwa ajili ya nafsi yake imsikie pamoja na ile roho inayomtumaa kumsaliti mumewe kwa kumshinikiza awake tamaa ya pesa. Yasin alibaki akimtazama tu. Wawili hawa walipendana sana na kila mmoja alimhitaji mwenzie, ila tu matatizo ya ujana ndiyo yaliyokuwa yanawavuruga. Inaweza kuwa too late for me to apologize kwa kila kosa nimefanya kwako Yasini mume wangu. And maybe huna tena imani na mimi, najua kutokana na madoa madoa. Nimefanya makosa mengi of course, naelewa. Nimepaka madoa kwenye penzi letu mara, mara nyingi. Lakini mimi kuwepo hapa na wewe kuniruhusu niwepo kwa kuto kunifukuza means everything to me. Na kwamba bado tunaweza jaribu tena mpenzi wangu. Kwa sababu kama usingetaka basi ungekuwa ushanifukuza humu chumbani. Machozi ya hisia kali za mapenzi kwa mwanaume wake yalimtoka Mercy. Yasin, najua ushazoea sasa mimi kukukosea kisha kurudi nalia kwako kama hivi. Najua unahisi na unaamini kwamba ninachokifanya hapa ni maigizo na kwamba sina lolote zaidi tu ni hisia za muda mfupi. Kwa hiyo nikitoka tu hapo nje mlangoni zitayeyuka. Na mimi hata sitaki kuendelea kukuaminisha nisemayo kwa maneno mpenzi wangu. Ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Nipe nafasi ya mwisho tena Yasini wangu. Please. Not another chance. Last chance. Mercy, nakupenda sana. Nakupenda sana mwanamke wangu. Lakini siwezi kataa kwamba nimechoka kuumia. Moyo wangu unautesa na kuujeruhi kila unapopata nafasi, alafu ni bila sababu. Sidhani kama nitaweza tena kukupa ufunguo Mercy. Moyo wangu sasa hivi umejifunga, siwezi. No, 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 no. Ufunguo wa moyo wako usinipe, lakini nipe nafasi. Let me earn the ufunguo. Yani ufunguo niache mimi ndo ni earn. Yani ni earn your trust. Mimi ninachokuomba nipe tu muda wako Yasin, na usiniambie ni muda kiasi gani umenipa. Kisha nikiwa bado sijaeleweka muda huo unapoisha, basi kiroho safi naomba uniambie kwa mimi na wewe basi. Right now akili yangu imechoka, okay? For now hebu niache kwanza. Okay. Yasin, please, nakuomba. Nakuomba muda tu. Yaani ninachokuomba mimi ni muda tu to show you kwamba nimegundua makosa yangu. Nimeacha utoto. Sio utoto, mtoto hawezi kufanya ninavyofanya mimi. Mimi ni mjinga. Mimi nimeacha uhuni. Nimeacha uhuni. Please, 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 Yasin, please. Kutokana na akili yake kuchoka, Yasin akaamua kuitikia tu. Okay, sawa. Thank you. Now let's talk. Tuongee nini? Kuhusu kwa nini kila tunapojaribu kujenga pendo letu linaishia kubomoka na kuporomoka. Na mimi unajua kwamba kuna sababu nyuma ya kila jambo mine, right? Okay. Okay, mimi hapa sababu ya kwanza ni hii hapa. Mai, tunakuwa ni kila tukipatana tunafarakana, yani kila tukirudiana kitu kinatokea ni kwa sababu hatuna mawasiliano. Ehe.
Tunazungumza tu mambo ya kawaida ya kila siku. Yani mawasiliano tunayo, lakini ni mambo yale ya kawaida ya kila siku kama salamu, kuambiana tunapendana now and then. Tunaulizana tu kuhusu watoto wangapi tuwe nao na kutengeneza fantasy za familia tunayotamani kuwa nayo, lakini hatufanyi lolote kujenga hiyo familia. Yani honey, we are just talking. Tunaongea, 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 tunapanga, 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 lakini no actions. Yani hakuna kitu tunafanya kuhusu. Mimi naona ni hatupigi hatua, yani hatunaga zile solid topics, solid matters to discuss, solid issues to talk about. Yeah, that's true. Hiyo ni kweli. Yes, tumeelekeza akili zetu na nguvu zetu zote kwenye kutengeneza uhusiano na ku make things work out between us, lakini tumesahau kwamba hilo uhusiano mai ni sisi wenyewe, mume wangu. Na kama uhusiano ni sisi wenyewe, means tatizo lipo kwetu sisi, na tukifanikiwa kulijua au kuyajua hayo matatizo, basi ndio utakuwa mwanzo wa kutengeneza hilo uhusiano letu, Yesini wangu. Okay, how? By communicating, my love. Zungumza na mimi nizungumze yaliyomo ndani, ili tupate kujuana kwa kuyajua hayo. Unajua honey, holding things and feelings plus ideas of life from each other. Yani wewe una hisia zako umeziweka ndani na mimi nina zangu nimezitunza ndani, hatuambiani. Na idea sikwambii, na jambo langu sikwambii, na wewe ya kwako uniambii. Ndiko kunakoleta haya mazunguzungu yote, mpenzi wangu. Yaani wewe ya kwako ya ndani husemi, na mimi sisemi mawazo yangu au kushare na wewe mipango yangu. Yaani ni kama kila mtu ana maisha yake ya nje. Na tunacheki, unajua it's like tunanafikiana maisha ya hivyo ni kama tunanafikiana, mimi naona. Ya, kwa yani tunafanya hivyo kwa sababu mimi nangojea wewe utoe. Yani mimi na tunachekesha sana. Mercy alikuwa anamshawasha sana wa kuongea, akiamini kwamba kwa vile anavyoongea basi Yesin anamwamini kwamba amebadilika. Na imani hiyo ikamfanya azidi kuongea na kubwabwaja zaidi, japokuwa alivyokuwa akiviongea vilikuwa vya msingi, vya maana, vyenye mantiki. Sasa ambavyo hani unakuwa mimi sikwambii mipango yangu, nakuwa nangoja wewe uote au yani kwamba utaota ama utasoma akili yangu. Alafu yani usipokuwa hivyo hauulizi na kasirika kwamba kwa nini ujishughulishi kuniuliza. Kwa mimi yani hivyo ambavyo unakasirika na naona kama yani unajua mae, usiponiuliza mimi na feel hunijali, na mimi nisipokuuliza wewe una feel sikujali. Tusipokuwa tuna communicate hatujaliani. Ya, kwa hiyo tunakosa kule kuendana kunakohitajika ili meli yetu ya upendo iende. Ya, unaongea kitu cha msingi sana. Eti I'm sure hata wewe ulikuwa unaliona hili, but vitendo vyangu ndivyo yani najua mai kuna mtu anatamani kweli kuongea na mimi, ila mimi sasa. Yeah, maybe hiyo nayo neno. Hani, haya ni maisha yetu mimi na wewe. Furaha yangu ni wewe kwa sababu mume wangu ndiye familia yangu. Hivyo hivyo na kwako. Lakini hatuwezi ignore the fact ya kwamba Mungu alituumba kila mmoja peke yake na kuweka baraka na neema tofauti tofauti kwa kila mmoja. Kwa hiyo ni muhimu sana kuongea na kusikilizana. Ma, you have something, talk to me. I have something, of course I will talk to you. Ili huwa utofauti kwa sababu we are different. Yes, utofauti usio wa kututenganisha bali wa kutuvuta tuzidi kung'ang'aniana, kwa sababu mine kama tumekuwa tunafanana kwa kila kitu, you all, na wewe pia unajua yani zile pande za sumaku ambazo zinafanana huwa zinakinzana, na ndio maana Mungu akaweka utofauti kwamba madhaifu yangu na madhaifu yako yanatuvuta sisi kwamba tuwe pamoja, yani to fit. Wewe peke yako hujakamilika, peke yangu sijakamilika. Kwa kukamilika kwetu it's, yani we have to be together. Wewe ni nusu yangu, mimi ni nusu yako wewe. Ehe. For the first time, Mercy, leo natamani kuambia kwamba please do not stop talking to me. You are so wise, my wife. Asante Mr. Mai. Now honey, mimi na wewe tunataka kuanza familia. It's very important kujiandaa na kuwa na mipango zaidi ya kimaendeleo. Unajua mume wangu, naweza sawa nikawa na kucheat.
Lakini sio tu unihukumu, ask yourself, why am I doing that? Kuna kitu mimi nakipata nje, na kwa nini nisikipate kwako wakati unaweza nikakipata? Mimi all I'm seeking, my you know me. Mimi nina ule moyo wa kiu ya mafanikio na maendeleo. You know that, unajua. Yeah, I understand. Yaani mimi kitu ambacho nimefeli ni kwamba badala nikubadilishe wewe mume wangu, nikuelekeze vile ambavyo, yani ni communicate my love language to you, uielewe. Nikawa naitafuta kwa wanaume wengine, yani hapo ndo ambapo mimi nikapuyanga. Yani nimegundua kosa langu, hapo ndo nilipokuwa na fail, kwa sababu siamini kama mume wangu kwa kiasi ambacho unanipenda utaacha kunisikiliza. Hiyo sio kweli. Ah, no, no, no. Hiyo sio kweli kweli. Siwezi kuacha kukusikiliza. Yeah, kwa hiyo mume wangu wewe ni mtu mzito, huwezi kosa kanafasi huko ukanipachika na mimi nipate chochote kitu cha kuchangia nyumbani love. Unajua mimi mkeo sipendi kukaa hivi hivi, lakini pia mkeo nina mawazo kibao ya biashara yamelala tu hapa, au hata wewe waweza nisaidia mtaji kiasi, au hata wazo la biashara unaweza mai ukaanzisha biashara nikasimamia. I can do it. Yani let's do something for us. Naomba nikupigie makofi mke wangu. Why? Hivi basi ulikuwa wapi siku zote kusema haya yote? Nilikuwa na hofu utaona kama nakuona wewe huna mawazo au ni kama hauna future na sisi. Unajua kuna mwanaume mwingine unapokuwa unaongea kama hivi ambavyo nakushauri, yani hivi ambavyo naongea point and unaona naongea point, anaweza aka feel like yani yeye ni inferior, like I'm trying to be superior, like I'm nakuwa na ego, nakuwa prideful. Kwa hiyo ndio ikawa hofu yangu, nikawa nahisi utajisikia vibaya hivyo, utajiona like hauna maana. Lakini pia nilikuwa na hofu nisije kuwa nakupa pressure ya maisha mwanaume wangu, labda na wewe ndio kwanza bado unajitafuta. Unajua kuna mwanaume unapompa mawazo yeye hachukulii kama wampa mawazo, anaona unampa pressure ya maisha, yani like na force tufanikiwe haraka. No, mimi najua kwamba maisha sio mashindano, maisha ni mchakato. Lakini ninapokushauri kitu basi kifanyie kazi. Mimi ninavyoona tumekuwa stagnant, hatutembei, hatu move, tuko pale pale, umeamkaje, umeamkaje. Yani imekuwa like madaktari, umeamkaje, unaendeleaje, umekula nini? No, honey, that's not right. Yani we have to make a move, tubadilike. Tu tunapanda hatua, yani sio jana ifanane na juzi, leo ifanane na jana na juzi. No, iwepo tofauti, tuwe tunakuwa basi. Nisingeweza kukupa excuse kwenye masuala ya maendeleo mke wangu. Yaani nitoe sera kwenye habari za cash wife kweli? Yaani unaniletea habari za kupata madili na hela, alafu nianze kukuona namna gani vipi? Nitaonekana siko serious. Lazima ninge fight, nijichange change ili nikupe na wewe tutafute wote. Basi nisamee mimi kwa kuchelewa kusema chi baba wangu. No, na mimi pia nisamee kwa sababu siku nyingi sana. Yaani nilitakiwa kuwa na mazungumzo haya na wewe wife, lakini nilivunga nikihofu nitakuvuruga kimasomo. Unajua kila mtu alikuwa na hofu kwa mwenzie. Mimi nikawa nasema nisije nikakuchanganya, maana ulikaniambia au sijui habari hizo za ndoa na everything, subiri kwanza nimalize masomo. Kwa mimi nikasema basi kwa kwamba umalize masomo, wacha ni put things on hold mpaka utakapomaliza wewe kusoma, alafu ndo habari nyingine ziendelee. Ndio maana nikawa nangoja umalize chuo kwanza, lakini pia sijawa muwazi kwako kukushirikisha mipango yangu na kila kitu changu. Lakini baada ya hapa kama unaniconvince hivi malkia wangu. Yasini aligundua kuwa kitu kilichokuwa kinamfanya mchumba wake awe anamsaliti na kwenda kutafuta wanaume wengine ni kiu ya ukaribu zaidi uletao ukweli na uwazi. Mercy alipenda mwanaume ambaye atamfanya ajisikie salama na sio yule ambaye anamfanya anawaza itakuwaje. Ni mwanamke anapenda kuwa na kiasi fulani cha kutokutegemea na kuwa bosi wa maisha yake kwa kiwango fulani. Kumnyima hivyo ni kumfukuza kwenye kiota. Lazima ataenda kutafuta mwanaume mwingine. Na mpaka kufika hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tunakuwa tumefika mwisho wa sehemu ya 15 na sehemu ya 16. Ulikuwa na mimi mwandishi na msimuliaji Shani Abedi, na namba zangu nilisema ni 07 44 69 35 25, 06 59 49 18 14, lakini 0678 09 05 25. Naomba nikwambie kwamba haijafika mwisho. Leila akiondoka ataenda wapi? Maisha yatakuwaje baada ya yeye kuondoka? Itakuwaje kuhusu yeye na Naim? Mercy na Yesin watakaa poa kweli? Basi usichoke, na nikushauri kwamba usiache kufuatilia, utazidi kujifunza vingi na kufunguliwa akili pia. I believe kwamba sio tu unaburudika, lakini pia unapiga hatua. Ya mshauri na mwingine, msimulie na mwingine, muungane nasi kwenye simulizi yetu pendwa ya Triangle, simulizi ya mapenzi. Nikukaribishe katika sehemu itakayofuata, ni sehemu ya 17 na ya 18 na zitakazoendelea huko mbeleni. Kama nilivyosema mwanzo, nikutakia wakati mwema. Chao.